Upatanisho International Church, the Castle of Lord and the Holy Spirit.
Neno la Mungu linapokuja linakuja kwa ajili ya kukufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tufungue Zaburi sura ya 20. Kitabu cha Zaburi sura ya 20. Nitasoma. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako.
Amen.
Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu Roho Mtakatifu anasema na wewe mchana wa leo, anakuambia Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi sijui unapitia nini, sijui ukoje, lakini mchana wa leo nilikuwa nimekaa nikaambiwa Zaburi ya 20. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pale unapokuwa kwenye shida yako, Mungu akujibu siku ya ile shida yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila neno la Mungu lafaa kwa mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linapokuja linakuja kwa ajili ya kukuinua, kwa ajili ya kukutoa pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo nakwambia Bwana akujibu siku ya dhiki yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wetu unatoka patakatifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akupelekee msaada kutoka patakatifu pake. Bwana Yesu asifiwe. Patakatifu pake ni pale madhabahu yake ilipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 3, azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akazikumbuke sadaka zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulishie kunyoosha mkono kumtolea Mungu sadaka, mchana wa leo kwenye hiyo dhiki unayopitia, Bwana akazikumbuke sadaka zako na kuzitakabali.
Amen.
Amina.
Amen.
Haijalishi unapitia nini. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Mungu wa Yakobo likakuinue siku ya leo.
Amen. Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi umefungwa namna gani, unapitia magumu kiasi gani, anasema akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni.
Wataka. Amina.
Azikumbuke sadaka zako zote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio moja, zote.
Amina.
Kama ulishie kumtolea Mungu sadaka kwenye madhabahu iliyo hai, sio zile za miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulishie kumtolea Mungu kwenye madhabahu iliyo hai, akazikumbuke sadaka zako mchana wa leo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuzitakabali dhabihu zako.
Amen.
Kuzitakabali, hicho neno kutakabali ni Kiswahili cha pili cha neno kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Akazikubali dhabihu zako zote. Bwana Yesu asifiwe.
Zaburi 20.
Mstari wa 4, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Amina.
Nimekwambia mimi sijui unahitaji nini, sijui haja gani, lakini Mungu akanitumia nikwambie hili neno kwamba akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako.
Amina.
Mahali hapa tunatembea na mafunuo.
Amen.
Tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Amina. Na Roho Mtakatifu ndo anayemjua kila mmoja mmoja. Anajua haja yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini ulikuwa na wasiwasi au hajanisikia au hajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajua, ndo maana akasema akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako.
Na kuyatimiza mashauri yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Kile chochote unachokiwaza akakitimize mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Yale yaliyo haja ya moyo wako akakutimizie mchana wa leo. Amen. Amen. Changamka hapo ni kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuyatimiza mashauri yako yote. Kile unachotamani Bwana akakutimizie siku ya leo. Amen. Yale yaliyo mahitaji yako, yale maombi yako ya sirini, Bwana akakutimizie mchana wa leo. Amina. Mstari wa 5, na tushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Amen. Amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtumishi wa Mungu anasema, Mungu wa mahali hapa hautamuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Akiona unataka kumjua, ghafla anageuza angani. Bwana Yesu asifiwe. Anageuza gia chapu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema itakuja kwa gia hii, leo anabadilisha anakuja namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na tushangilie wokovu wake kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata timu zinapokuwa zimeshinda lazima ziinue bendera ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tutamshangilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakapotutimizia haja zetu, tutashangilia wokovu wake na tutazitweka bendera zetu za ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tutamshangilia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa najua kuwa Bwana atamuokoa masihi wake, atamjibu toka mbingu zake takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa matendo makuu ya waovu ya mkono wake wa kuume. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa najua kuwa Bwana amuokoa masihi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, masihi maana yake ni mpakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa najua kuwa Bwana amuokoa masihi wake, atamjibu toka mbingu zake takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Majibu yako yatatoka kwenye mbingu zake takatifu, mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wala usitarajie majibu yako yatatoka kwa mwanadamu, wala kwa ndugu yako, wala kwa baba yako, wala kwa mama yako. Biblia iko wazi inasema atamjibu kutoka katika mbingu zake takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 7. Hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wanataja farasi, wanataja magari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanataja nyumba, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa najua kuwa Bwana amokoa masihi wake, atamjibu toka mbingu zake takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao wakitaja farasi, sisi tutalitaja jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tutalitaja jina la Bwana wa majeshi. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ulikuwa na maswali maswali, leo umepata jibu kwamba Bwana atakujibu siku ya dhiki yako.
Labda wajaelewa maana ya dhiki.
Labda ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Dhiki yani ni zaidi ya shida, ni zaidi ya mateso. Yani kuna maskini, kuna taabu, kuna dhiki. Yani huyu naye ana dhiki. Yani ni amemalizika na shida. Bwana Yesu asifiwe. Yani ni zaidi ya shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhiki ni yani zaidi ya shida zimekuzonga. Anasema Bwana akujibu siku ya dhiki, siku ya mateso yako, siku ya shida yako, Bwana akakupelekea msaada. Ni kijana unahitaji kazi, unahitaji upate pesa. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo Bwana anaenda kukujibu kwenye mateso yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji mke, unahitaji mume, Bwana anakupelekea msaada kutoka patakatifu pake. Amen. Msaada wake wote.
Ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wako wote wewe unatoka patakatifu pake. Bwana Yesu asifiwe. Patakatifu pake maana yake kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ndio sehemu takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba unapokuja patakatifu pake, ni madhabahuni pake, ndio penye majibu yako. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawezi akashuka tu moja kwa moja, hatutaweza kumstahimili. Ndio maana anaye ngazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko mbinguni majibu yanatoka mbinguni yanakuja kwenye madhabahu yake. Yanapofika kwenye madhabahu yake yanamkuta mtumishi wake amekaa kwa unyenyekevu, anasubiria Mungu anasema nini kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Anamkuta mtumishi wake ametulia uweponi, anampa majibu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akupelekee majibu kutoka patakatifu pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao wameinama na kuinuka. Wao maadui zetu hao wanaotuwazia mabaya, hao wanaotamani tufe, hao wanaotungatia vidole, hao wachawi, wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tumeinuka na kusimama tena. Kwenye Isaya anasema inuka uangaze, maana nuru yako imekujia leo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuinuke na kusimama kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi walikuinamisha kwa muda gani, haijalishi walikukalisha chini kwa muda gani, leo lazima usimame na kuinuka kwa jina la Bwana wa majeshi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi walikukalisha kwenye matope kwa muda gani, leo lazima usimame na kuinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi walikufunga kwenye chumba cha mateso, chumba cha giza, anakuambia hivi, leo anakuletea msaada kutoka patakatifu pake. Wakati wakitaja farasi, wewe utataja jina la Bwana wa majeshi. Amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale atakapokujibu siku ya dhiki yako, wakati wengine wakijisifia kwa vitu vya duniani, wewe utalitaja jina la Bwana wa majeshi. Utasema aise, kama si mkono wa Bwana, hakika nisingefika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utalitaja jina la Bwana Mungu wako pale atakapokujibu siku ya mateso yako. Mstari wa 9, Bwana umwokoe mfalme, utuitikie siku tuitayo. Bwana Yesu asifiwe. Umwokoe mfalme, utuitikie siku tukuitayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utuitikie siku tukuitayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana umwokoe mfalme, utuitikie siku tuitayo. Kwa hiyo usiwe na mashaka na Mungu. Pale mwanzo nimekuambia kila neno lafaa kwa mafundisho. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwaokoa watu, na kuwageuza watu, na kuwafundisha, na kuwatoa kwenye mateso yao. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ulikuwa unajiuliza nitatokaje tokaje. Yesu Roho Mtakatifu amekuja na jibu lako asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo amekuletea jibu kupitia Zaburi sura 20. Hata unapokuwa nyumbani, endelea kusoma, endelea kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiogope. Amesema utuitikie siku tuitayo. Kwa hilo siku tutakapomuita Bwana, hata kama ni dakika hii, lazima atatuitikia. Bwana Yesu asifiwe. Tena atatuletea msaada kutoka patakatifu pake. Tena baada ya hapo tuushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Matakwa ni mahitaji, ni ile haja, ni ile kiu, ni ile shauku. Bwana Yesu asifiwe. Sio mawili au matatu, amesema matakwa yako yote. Kwa hiyo huna haja ya kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayomuita Tena atakuletea msaada kutoka. Tusome tena Zaburi 18. Zaburi sura ya 18. Andika, mtu wa Mungu, itakusaidia. Andika. Andika kwenye daftari. Ni sawa utaandika moyoni, utaweka akilini, lakini wewe mwenyewe unajifahamu. Unaweza ukafika hapo nje ukaulizwa mlifundishwa nini, ukumbuki. Mambo ni mengi, lakini kama umenakili baadaye utarudia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Bwana nguvu zangu na kupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe nguvu zetu zinatoka wapi? Kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe Bwana nguvu zangu na kupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana astahiliwe kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 3 anasema nitamwita Bwana astahilie kusifiwa. Kwa hiyo kumbe Bwana ndo anastahili kusifiwa. Anasema nitamwita, hivyo nitaokoka na adui zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale maadui zako wanapokuzonga, wewe muite Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe muite Bwana, atakuletea msaada kutoka patakatifu pake, naye atakuokoa na adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe makini hapo kusikiliza mistari. Tuwe makini hapo kusikiliza mistari. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtunga Zaburi huyu anasema kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Naye katika shida yako muite Bwana, naye atasikia kilio chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akasikia sauti yangu hekaluni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapomuomba, tunapomuita, anasikia kutoka hekaluni mwake. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Tunafundishwa kumuita Bwana kwenye dhiki, pale kamba za mauti zinapokuzingira. Bwana Yesu asifiwe. Muite Bwana. Pale unapokuwa na hofu, muite Bwana, atasikia sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye atakuletea msaada kutoka patakatifu pake. Basi Zaburi ya 18 iandike, utaisoma yote ukiwa nyumbani. Ikopi Zaburi ya 18 utaisoma yote ukiwa nyumbani. Basi kwa ufupi ndo sana. Nalimwita Bwana siku ya dhiki yangu, naye akanisikia kutoka hekaluni mwake. Basi tufunge macho tukamshukuru Mungu. Baba, ninasema asante kwa ajili ya neno hili. Umesema kwamba kila neno lako linafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu. Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, na ninapokujua Roho Mtakatifu hauletagi neno bure, unalileta kwa makusudi. Wewe ndio unayefahamu, unayejua haja ya mioyo yetu, unajua ni wapi tumekwama. Ninakusihi Mungu wangu na Baba yangu, kwa namna ulivyosema nasi mchana wa leo, ukatimize yaliyo makusudi yako ya hili neno, maana umesema unalituma neno lituponye na kututoa katika maangamizi yote. Ninaomba ili neno lako Bwana la mchana wa leo la Zaburi sura 20, Bwana ukalitimize, likatimize yaliyo makusudi yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na tusiwe wasikiaji tu, bali tukasikie na tukalitendee sawa sawa na makusudi yako. Nikiomba na kushukuru, amen.